Kituo cha redio cha Times FM cha jijini Dar es Salaam leo kimetoa cheti na tuzo maalum kwa taasisi za mifupa na mishipa ya fahamu MOI na ile taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete zilizo chini ya Hospitali ya Taifa Muhimbili, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango na jitihada za kuokoa maisha ya watu wengi. Akizungumza katika makabidhiano hayo, mkurugenzi wa Times FM Rehure Nyaulawa alisema wao kama chombo cha habari kinachoangazia masuala mbalimbali ya kijamii wametambua mchango wa taasisi hizo mbili kwani zimekuwa msaada mkubwa kwa Watanzania.
Tuweze kutambua mchango unaofanywa na watu mbalimbali, viongozi, taasisi mbalimbali, mashirika yaliyofanya vizuri hata kwa mwaka jana, na tukiendelea mbele tutaendelea kufanya hivyo labda kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tukasema tufanye kitu cha kibunifu kidogo, lakini chenye tija cha kuweza kuwa award hizi taasisi zilizofanya vizuri, lakini pia kwa kufanya hivi tukishirikiana na waandishi wenzetu, vyombo vya habari vingine vingine tofauti, sisi Times FM tukasema labda itaendelea kuleta awareness ya kazi inayofanywa na MOI ili kuweza kupata watu wengi zaidi kuja kupata huduma, lakini pia kuna watu bado hawana habari ya mambo yanayoendelea hapa na vitu ambavyo vime advance kutoka mwanzo tulivyokuwa mpaka tulipofika sasa hivi. Nimefurahishwa sana kwamba mnafanya vitu vingi hapa nyumbani. Tumepunguza safari za kwenda nje, tumehudumia wateja wengi zaidi, lakini pia tumeweza kupunguza gharama, ambapo unapokwenda nje nilipata habari kwamba inatumika kama dola 20,000 kufanya baadhi ya surgery, lakini hapa unakuja unakuta ni labda milioni 2 au 3. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, na huu ndio uzalendo. Hii ndio ambayo tuna falsafa ambayo tunaiongelea kama nchi, kwamba tufanye mambo yetu wenyewe kwa uwezo wetu, wataalamu tunao, wasomi tunao, tuwatumie tuweze kupata tija na kuweza kuendeleza nchi yetu, tufikie mahali ambapo tunasema sasa Tanzania imefika katika level ambazo tunazitarajia. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwatie moyo, yale ambayo bado hamjafikia muendelee kuyafanya na muendelee kujipa uwezo ili kuweza kufika katika lile lengo ambalo tumejiwekea. Mimi nakushukuru sana mkurugenzi, na napenda nikupe zawadi hii kuonesha kwamba tunatambua mchango wenu.
Asante sana, nashukuru sana.
Naye kwa upande wake, daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu orthopaedic neurosurgery Dr. Samuel Swai kwa niaba ya taasisi ya MOI alishukuru kwa kupokea tuzo hiyo, huku akitoa wito kwa vyombo vya habari kusaidia kutoa elimu kwa jamii kujitokeza kwa wingi kwa matibabu yanayohusiana na mifupa, huku akitolea mfano watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi kwamba yanatibika endapo mgonjwa atawahishwa kwenye matibabu haraka.
Tunashukuru kwamba tunajijengea uwezo ili tuweze kutoa huduma ambayo imetukuka zaidi. Nikiwa hapa nani tu in a nutshell, kwa muda mfupi, wakati kama mmeangalia vizuri, nusu mwaka ya mwaka 2017 kuanzia Julai mpaka Disemba, tuliona wagonjwa zaidi takriban 90,000. Hiyo ni wengi mno. Kati ya hao 85,000 na ushee walikuwa ni wagonjwa wa nje. Kwa hiyo ni wagonjwa wengi tulishawaona zamani tukawahudumia wakaenda nyumbani, na waliobakia 3,000 na ni wagonjwa wa ndani. Tumepasua wagonjwa 3,000. Kati ya wagonjwa 3,000 tumefanya operation kubwa za kwenye ubongo, tumefanya za migongo, ubongo tumefanya 70. Wale wa kubadilisha kufanya kwenye mifupa mikubwa tumefanya 60. Kubadilisha nyonga tumebadilisha 30. Kupasua kwa njia ya matundu kwenye viungo tofauti tumefanya 30. Lakini na watoto ambao zamani walikuwa wanakwenda nje, watoto 4 walinyooshwa migongo yao. Hii ni kitu cha kujivunia sana, na tunategemea siku za usoni tuweze kuendeleza zaidi hili, kama ulivyosema kwamba tusipeleke kabisa wagonjwa nje. Tumepunguza kwa kiasi kikubwa wagonjwa ambao wanabidi kwenda kufanyiwa upasuaji nje. Wamebakia wachache ambao ni sehemu za ubongo, ndani ya ubongo, ambao wanahitaji vifaa maalum kupitia mishipa ya damu mpaka kufika kwenye ubongo kufanya operation. Na hata hilo tunategemea siku za usoni tuweze kufanya wenyewe hapa. Tupate microscope, tupate hivyo vifaa vya kuingia, tufanye hizo operation ambazo bado wanakwenda nje tuweze kuzifanyia hapa nchini. Hatukuingia hapa, tunatarajia siku za usoni karibuni kabisa, ndani ya miezi miwili mitatu, tuwe na MRI yetu wenyewe, tuwe na CT scan yetu wenyewe, tuwe na mammogram. Na hii ni kujijengea uwezo zaidi ili tuweze kufanya huduma hiyo kwa ufanisi zaidi. Wataalamu tunao, jengo mmeliona tunalo, vifaa tutakuwa navyo, na wataalamu hata wengine tutawapeleka nje. Katika wiki 2-3 zijazo, kupitia kwa Mheshimiwa Rais, Kule nchini China wamepata mahali ambapo watu kwenda kujiongezea uwezo wa upasuaji wa ubongo, neurosurgery, katika University of Peking, na hao tunatayarisha ili waweze kuondoka na tutajenga. Wametoka Marekani, wamekaa, wengine wamesomea Ulaya, wengine wamesomea Afrika Kusini, lakini hawa watano tutawapeleka University of Peking ili waende wakajifunze zaidi upasuaji wa ubongo, kama tunavyosema zile sehemu kidogo wale ambao bado tunawapeleka nje tuweze kuwapasulia hapa hapa. Kwa upande wa mifupa karibu takriban zote tunaweza kufanya hapa. Tunashukuru kwa kuona hilo tatizo la kuumia barabarani bado linaongezeka. Tutashirikiana na wenzetu wa usalama barabarani, tutashirikiana na wenzetu wale wote ambao wanahusika elimu, tuendelee kutoa elimu ili kupunguza na wale ambao wanafanyiwa operation hizi za kuumia, wanaovunjika miguu, wanaovunjika migongo, ili nazo zipungue kwa kiasi kikubwa. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo hiyo nalo tutalipeleka mbele ili tuweze kupunguza sana kwa kuelimisha watu namna ya kujikinga na ajali za barabarani wasije kaumia, hasa pikipiki. Najua hamjaniuliza, lakini pikipiki ilikuwa ni tatizo kubwa. Tunaamini viroba vilipunguza, vilipigwa marufuku, tunaamini hilo. Lakini na vile vile elimu ambayo mnatoa, na kwa kuja kwenu leo hii watu watapata elimu kubwa sana, ni sehemu kubwa sana, tunawategemea sana media hii, huu ujumbe wa haraka uweze kuwafikia ili watu waweze kujikinga kwa njia zozote zile, hasa na ajali za barabarani wanavyotumia vyombo vya usafiri. Na tulivyoona fika kule juu, niliwaambia hata wale watoto wenye vichwa vikubwa, tunategemea media mtusaidie kupeleka ujumbe ili watu wajue namna ya kujikinga navyo badala ya kuja kutibia. Tunashukuru sana kwa kuona hili na nafanya, na Mungu abariki sana sana.
Kwa upande wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, mkurugenzi wa Times FM Nyaulawa alipongeza kitengo hicho kugeuka kimbilio la Watanzania wengi wenye matatizo ya moyo na kwamba wanatambua mchango wake.
Jinsi gani tunaweza tukaisaidia jamii kutambua yale mazuri yanayofanywa na taasisi zetu hapa Tanzania. Kwa hiyo, na sio taasisi peke yake, kuna mashirika na hata watu viongozi mbalimbali ambao wanafanya vizuri, tutakuwa na utaratibu wa kuwapa tuzo mbalimbali ili kuweza kuwapa moyo na kuwatia nguvu ili waweze kufanya vizuri zaidi na kuwanyanyua wengine ambao wako chini au wanaofanya katika viwango vya kawaida waweze kujua kwamba hili ni taifa letu, na ili tufike mbali lazima tupambane kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea na kwa kutimiza ile azma ya Rais ya kuifikisha Tanzania katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tukabuni hii tuzo na kwa mwaka jana tukaona baadhi ya taasisi ambazo kweli tumeona zimeenda beyond kiwango cha kawaida cha kufanya kazi, na mojawapo ikawa ni taasisi hii ya Moyo ya JK, na kama asubuhi tulikuwa taasisi ya mifupa ya MOI. Na kwa kweli kama alivyojieleza afisa uhusiano wa taasisi hii, ukiona kwamba tumeweza kuwafikia wagonjwa 64,000, kwa kweli ni jambo la kujipongeza sana, jambo la kushukuru na kuona kwamba kumbe tunaweza na wataalamu tunao, na kwamba tunaweza tukafanya na yale ambayo ni magumu kwa sasa hivi, tuna uwezo wa kujengea uwezo na kuja kuyafanya baadaye na kuweza kufikia malengo makubwa zaidi na hata kupunguza kama sio kumaliza ili zoezi la watu kuwa wanakwenda nje kupata matibabu. Na haya ndio ambayo hata rais wetu amekuwa akisisitiza kwamba tuwe wazalendo, tuweze kufanya vitu vikubwa hapa Tanzania na kufanya Tanzania ikajulikana duniani, hata tukaweza kutoa misaada kwa nchi za nje na nchi jirani pia. Tupate wagonjwa wala si kwenda, wagonjwa waje hapa kuja kupata huduma ambayo itatuongezea pia kipato kiuchumi, lakini pia itatutangaza kama Tanzania ambayo ina maendeleo makubwa.
Akipokea tuzo za shukrani na pongezi hizo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi alisema ameshangazwa na kitendo cha kutunikiwa tuzo hiyo, kwani wao hutosheka na shukrani za wagonjwa, huku akionekana kufurahishwa na kitendo hicho.
Mkurugenzi mtendaji wa Times FM ndugu Nyaulawa, wafanyakazi wa Times FM, kweli sina uhakika wapi pa kuanzia, lakini kwa niaba ya wafanyakazi wote wa taasisi ya Jakaya Kikwete, ndugu Anna alipotuambia kwamba tunakuja kupata tunzo, kwanza sikuwa na uhakika kama anachosema ni cha kweli, kwa sababu katika tiba kawaida tukishatoa tiba Akishakwambia asante umuoni tena mpaka ugue siku nyingine. Na sisi tumekuwa kama mlivyosikia historia yetu, tumeanza mwaka 2005 kuhamia kwenye jengo hili, na mimi ndio mkurugenzi mtendaji wa kwanza, tukitokea kama idara ya taasisi ya kama idara ya magonjwa ya moyo katika hospitali kubwa ya taifa ya Muhimbili. Na kama mnavyojua humu ndani kuna hospitali tatu: hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya mifupa ya MOI wenzetu, na sisi ndio hospitali ya moyo. Sasa hata ukitizama kwa ukubwa tu, sisi ndio hospitali ndogo kuliko zote humu ndani. Tuna vitanda 423 tu. Wakati hospitali ya taifa ina vitanda zaidi ya 1500 na wenzetu MOI zaidi ya vitanda 600. Lakini nini kubwa lilotokea kwenye nchi yetu toka hizi huduma zimeanza? Ukichukua historia ya Tanzania, ukitizama wagonjwa tuna serikali iliyokuwa inawasafirisha kwenda nje ni kati ya 300 mpaka 400 kwa mwaka, kufuatana na bajeti ikoje. Nusu ya wale wagonjwa ni walikuwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo ukisikia wamepeleka wagonjwa 400, ujue wagonjwa 200 ni wagonjwa wa moyo. Kwa hiyo impact yake ni kubwa. Na kwa wastani tu kila mgonjwa tulikuwa tunamlipia milioni 30 zile za kuanzia. Kwa hiyo mnapeleka kwanza mgonjwa, chaji ya kwanza ni milioni 30. Sasa watachogundua zaidi huko kama kitakuwa tofauti na kile kilichokuwepo, mnaongezewa ile chaji. Na ndio maana mpaka leo serikali inadaiwa billions and billions na serikali ya India, ambao ndio wagonjwa wengi walikuwa wanakwenda kule. Na tumelisema juzi tulipokuwa na mahojiano na Azam TV, ilikuwa kama open check kwamba mgonjwa wangu huyu anaumwa moyo, kwa unamchukua mama wa Katavi unamuingiza kwenye ndege anakwenda India. Sasa nitawapa mfano tu, sisi kuna wagonjwa hapa wanaletwa wana tatizo la moyo na tunaambiwa kabisa na daktari wake wa mikoani huko kwamba anatakiwa kupasuliwa, lakini sio mara moja, sio mara mbili, tunakuja kugundua yes, labda kuna tatizo la moyo lakini halihitaji upasuaji. Sasa najaribu kuimagine tu wagonjwa tuliowapeleka India, wangapi kweli walikuwa na tatizo linalohitaji kupasuliwa, wangapi walipofika kule bili tukaletewa kubwa zaidi ya ile na serikali ilibidi ilipe. Na sio sasa, nyie fanyeni hesabu ya haraka tu, ingechukua serikali miaka mingapi? Kwa haraka ingechukua miaka 5 kuwapeleka wagonjwa 1025 wa moyo peke yake. Sasa ugonjwa wa moyo wa kusubiri, wangapi katika hao wangeweza kusubiri miaka 5? Maana yake ni kwamba hapo katikati wale wa kupata complications zaidi wangepata, wale wa kufariki wangefariki. Na mmemsikia Ana alipoeleza hapo, wagonjwa 1025, maana yake ukizitranslate hizo ni bilioni 29.7. You are talking of bilioni 30 kwa mwaka jana tu serikali ingetakiwa kutumia, kwa sababu regardless umekwenda kule umefanyiwa au kufanyiwa, hela hizo zilikuwa zinatakiwa kulipwa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi?
Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.